Je, tunaweza kuamini Biblia? Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Petro, majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele. Na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu. Basi tunaona kwamba kwa mujibu wa mstari huu neno la Mungu linadumu, tunaweza kulitegemea. Lakini mara nyingi tunasikia ndugu zetu Waislamu wakisema kwamba Biblia ilibadilishwa. Je, wako sahihi? Wanapata wapi habari hii? Tuangalie Qurani inasemaje juu ya swala hilo. Katika sura ya An-Nisaa aya 136 inasema hivi: enyi mlioamini, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake na kitabu alichokiteremsha kabla yake. Na anayemkataa Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya akhira, basi huyo amekwisha kupotea mbali. Sasa kitabu ambacho kiliteremshwa kabla Muhammad ni kitabu kipi? Vitabu vya Mungu ni vitabu vipi? Kwa mujibu wa Qurani lazima tuamini vitabu vyote vya Mungu, si Qurani peke yake. Unaweza kuamini kitu ambacho hukijui wala hujawahi kukisoma? Katika video yetu neno Biblia lina maana gani? Tuliweza kuona jinsi Qurani inatumia neno alkitab kwa kuzungumzia Biblia na watu wa kitabu, kumaanisha Wakristo na Wayahudi. Na badala ya maneno ya kupinga vitabu hivi vya kale, Qurani inasema kwamba inasadikisha vitabu vilivyotangulia. Sura Nisaya aya ya 47 inasema, enyi watu wa kitabu, yani watu wa Biblia, aminini na kufuata kivitendo yale tuliyoyateremsha yenye kusadikisha vitabu vilivyo kwenu. Kwa kusema hivi, Qurani inasema inasadikisha Biblia, haijazungumza maneno yoyote kupinga vitabu vilivyo kwetu. Sura Al-Maida aya ya 44 inasema, hakika sisi tuliteremsha Taurati yenye uongofu na nuru. Qurani inatuthibitisha kwamba Taurati ni kitabu cha Mungu. Sasa Taurati iko wapi? Umewahi kuisoma? Tusiache kusoma kitabu hichi chenye uongofu na nuru. Tusiwe miongoni mwa makafiri. Suratul Maida aya ya 46 inasema, na tukampa Injili iliyomo ndani yake uongofu na nuru, na inayosadikisha yaliyokuwa kabla yale katika Taurati, na uongofu na mawaidha kwa wacha Mungu. Ewe je, ni mcha Mungu? Injili ni kitabu muhimu sana kusoma na kukifahamu. Watu wa Injili watakuwa wakina nani kama si wafuasi wa Yesu? Kwa nini sasa Qurani inatuambia kuhukumu kwa Injili kama kweli ilichafuliwa na watu? Bila shaka Qurani inakubali Injili wala haijaleta hoja yoyote ya kusema tusiifate na kuisoma. Je, ushawahi kuisoma Injili? Kwa nini tusiisome? Sasa tumeona nini? Hatujakuta aya ya Qurani inayopinga Biblia. Qurani inasema wazi kwamba Mungu aliteremsha kitabu kabla ya Qurani. Wacha Mungu watasoma na kufuata vitabu alivyokuletea Mungu. Tukiangalia maana ya neno Biblia na neno alkitabu tunakuta ina maana moja, kinyume na kusema kwamba Biblia au alkitabu ilibadilishwa. Qurani inasema ni kitabu cha Mungu. Sio miongoni mwa makafiri wanaokataa Taurati. Tusikubali kuwa wapotofu ambao hawakuhukumu kwa Injili. Kwa hiyo kama inavyosema katika Zaburi sura ya 119 mstari wa 89 inasema, E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele.